Kutoka Singida na sasa tunaelekea mkoani Ruvuma. Vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Ruvuma kwa kushirikiana na wananchi leo wamefanya usafi katika maeneo mbalimbali ya manispaa hiyo. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu, ni kuwa zoezi hilo litakuwa endelevu ambapo litafanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Taarifa yake kikamilifu inatoka kwa Hamza Mashole.
Agizo la mkuu wa mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu la kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi limeungwa mkono na vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa huu kwa kushirikiana na wananchi mbalimbali katika mji wa Songea. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma, kamanda wa polisi mkoa huu wa Ruvuma Mihayo Msikhela amesema jamii inapaswa kujua usafi ni uhai ili kuepukana na magonjwa nyemelezi.
Kumekuwa na magonjwa ya milipuko kama kipindupindu, malaria na magonjwa mengine yanayofanana na hayo yanayosababishwa na uchafu. Kwa hiyo wote tukiwa na kauli mbiu ya kuchukia uchafu, basi hata magonjwa ambayo ya mlipuko nayo yatatukimbia.
Naye kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Songea Rafael Kimali ameitaka jamii kuwa wasafi pamoja na kuagiza kila afisa serikali za mitaa, bibi afya, mabwana afya katika maeneo yao ya kazi katika mitaa yao kuhakikisha sehemu zote zinakuwa safi.
Tutaendelea kutumia sheria na tutakuwa wakali ili miji yetu iendelee kuwa misafi. Hatutavumilia kuona taka zinaendelea kutupwa ovyo, na kule ambako tumeweka ilani kwamba usitupe taka ovyo, usijisaidie mahali hapa, usifanye biashara eneo hili, watu wazingatie maagizo hayo na wajue ni maagizo muhimu kwa ajili ya usafi wa mji wetu.
Nao baadhi ya wananchi waliojitokeza kufanya usafi kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama wakatoa pongezi.
Mazingira yetu ya Songea yalikuwa ni machafu, hasa maeneo kama haya ni machafu. Kwa mambo kama hivi, ndugu zetu wa vyombo vya usalama ambao wamejitolea, askari ambao wanajeshi wapo hapa, kuna Field Force wapo, tunawashukuru kwa kweli kujitokeza, tunajumuika na sisi wananchi kuja kushirikiana nao kufanya usafi wa leo.
Kwa ni jambo la kufurahisha kwamba wao wameshajitolea, kuona sisi itabidi tuwaunge mkono kwa 100%. Ikiwezekana hata kila mwezi tunaona mbali, yaani ikiwa hata wiki 3 wiki 2 ili zoezi likafanyika kidogo, mji utaonekana ni safi.
Tuache mambo ya kusukumwa mpaka usukumwe ndipo uje ufanye kazi hiyo, hapana. Au kwa sababu rais alizungumza, hapana. Lazima sisi wenyewe kwanza tulipokee kutoka moyoni mwetu na tujue kwamba hasara zinazotokea kutokana na takataka sisi wenyewe ndio tunaopata athari hizo. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuamka kila mmoja kufanya usafi, sio hapa tu, hata majumbani pia.
Tarehe 9 Disemba huwa ni maadhimisho ya uhuru, ambapo maadhimisho ya mwaka huu Watanzania nchini kote waliazimisha kwa kufanya usafi. Ndipo mkuu wa mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu alipotoa agizo kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kufanya usafi katika mkoa huu. Nikiripoti kutoka Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.